Wiki zetu tatu ambazo Bwana ametupa kibali cha kuweza kuachiliwa kwetu. Wakati huu ni kuombe, chukua Biblia yako sasa. Twende moja kwa moja tukapate kusikiliza neno la Mungu. Tunajua ya kwamba uhai wetu na uzima wetu uko katika neno la Mungu. Kamata Biblia yako na fungua pamoja nami katika kile kitabu cha Mhubiri, Mhubiri sura ya 3, na tutakwenda kusoma ule mstari wa kwanza. Hili ni neno letu kuu kabisa katika kipindi chetu hiki cha majira ya kuachiliwa kwetu. Neno kuu ambalo linatuongoza ndani ya siku zetu hizi 21, au kwa maneno mengine wiki tatu. Kitabu cha Mhubiri sura ile ya 3, na tutasoma ule mstari wa kwanza. Ninaomba tusimame sote tuweze kusoma kwa pamoja. Naomba tusimame sote. Mhubiri sura ya 3 na ule mstari wa kwanza. Naona wengine bado wameketi. Tusimame tafadhali tuweze kupata kusoma kwa pamoja. Basi nitahesabu mpaka 3. Ninaomba sote kwa pamoja tuweze kusoma Mhubiri sura ya 3 na ule mstari wa kwanza. 1, 2, 3. Turudie tena mstari moja tu wa kwanza katika sura ya 3 kitabu cha Mhubiri. 1, 2, 3. Mara ya mwisho, 1, 2, 3. Inua mkono wako wa kuume juu, sema kwa maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wowote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Sema Bwana Yesu, kwa neno hili asubuhi na mchana wa leo ninakiri kuachiliwa kwangu, nami ninapokea katika jina la Yesu. Amen. Pe Yesu makofi ya shangwe wakati unaketi kwenye kiti chako. Hallelujah. Basi ninaomba kwa heshima kabisa, hebu mgeukie jirani yako na mpe salamu zangu, mwambie Askofu Michael Peter Imani anakusalimia katika jina la Bwana. Hallelujah. Tazame usoni basi kwa nguvu kabisa, mwambie Bishop Michael Peter Imani anakusalimia na anakukaribisha katika ibada njema ya siku ya leo. Hallelujah. Kichwa cha somo letu kinaendelea kile kile. Kichwa cha somo letu kinaendelea kile kile, majira ya kuachiliwa kwako. Sasa utaandika mwisho pale siku ya 4. Majira ya kuachiliwa kwako, siku ya 4. Tuliongea siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu na leo siku ya 4. Tunapozungumzia majira, nimesema ya kwamba tunazungumzia kipindi maalum. Nikatoa mfano, tuna majira ya mvua, tuna majira ya masika, tuna majira ya kiangazi, kuna majira ya kupanda. Haleluya. Na nikasema ya kwamba majira ni kipindi maalum. Tunaposema hiki haya ni majira ya mvua, hatuwezi tukapata jua. Haleluya. Na tukisema haya ni majira ya kupanda, hatuwezi kuvuna. Haleluya. Sasa Mungu wetu aliye hai ametupa neema kipindi cha wiki tatu hizi kwamba haya ni majira ya kuachiliwa kwetu. Ni kipindi maalum ambacho Mungu amekiachilia kwetu cha sisi kuachiliwa kwetu. Na nikasema tunapozungumzia jambo la kuachiliwa, maana yake kuna mahali ambapo tumekamatwa, tuna mahali ambapo tumeshikiliwa, na ndio maana neno kuachiliwa linakuja. Na nikasema tunapozungumzia swala la kuachiliwa, basi tunazungumzia juu ya roho chafu ambayo imekushikilia mahali.
Na nikatoa mfano wa hizo roho chafu, nikasema yawezekana ikawa ni roho ya kukataliwa kwako, inawezekana ikawa ni roho ya ugumba, inawezekana ikawa ni roho chafu ya ukahaba, inawezekana ikawa ni roho chafu ya magonjwa, inawezekana ikawa ni roho chafu ya kuteswa kwako. Ziko roho chafu mbalimbali. Roho chafu inapokukamata mahali, inakufanya wewe kuwa mtumwa, inakufanya wewe kuwa mtumwa. Na kujua kana kwamba umekamatwa na roho chafu ni pale ambapo iko shida ambayo inakutesa, na unapojaribu kwa nguvu zako mwenyewe za kibinadamu ili uweze kutoka mahali hapo, unashindwa kutoka. Ni pale ambapo madeni yamekukamata na unajitahidi kwa juhudi zako za kibinadamu ili utoke kwenye hayo madeni, lakini unashindwa kutoka kwenye hayo madeni. Badala ya kutoka kwenye madeni, ndio kwanza hali yako inazidi kuwa ngumu na mbaya zaidi katika madeni. Unapoona kwamba umekamatwa au unateseka katika eneo fulani na unashindwa kutoka kwenye hilo eneo kwa nguvu zako za kibinadamu, basi ujue hapo kuna roho chafu imekukamata. Sema amen. Sema amen. Sema tena amen. Hallelujah. Leo tunakwenda kwenye eneo ambalo nimelipa kichwa kidogo, subtopic, subtitle inayosema ya kwamba mamlaka ya adui yako ipo katika dhambi. Mamlaka ya adui yako iko katika dhambi. Tunapozungumza mamlaka, tunazungumza nguvu, kwamba nguvu ya adui yako, huyo aliyekukamata wewe, nguvu yake inatokana na dhambi katika maisha yako. Mahali popote katika maisha yako panapokuwepo na dhambi, jua hiyo dhambi ndio inayompa nguvu adui yako aendelee kukushikilia na asiweze kukuachilia. Kama kuna vitu ambavyo vinampa nguvu adui yako ni dhambi. Sema amen. Mara nyingi watoto wa Mungu waliookoka wanampenda Yesu, ukifika hatua ya kuzungumza juu ya dhambi, mawasiliano kidogo yanakatika. Haleluya. Lakini napenda niseme hivi, msingi wa maisha yetu ni utakatifu. Tusipozungumza juu ya dhambi, uzima wetu haupo. Hatuko mahali hapa kufurahishana, hatuko mahali hapa kubebana, hatuko mahali hapa kupakana mafuta kwa mgongo wa chupa. Tuko mahali hapa kuelezana ukweli, ili ukweli huo upate kutuweka huru, na uhuru huo upate kutupatia uzima wa milele. Kama adui yako amekukamata, ambaye inaitwa roho chafu, hiyo roho chafu itaendelea kupata nguvu kukushikilia na kukutesa katika maisha yako iwapo dhambi imekamata maisha yako. Kwa maneno mengine, njia nyepesi ya kuweza kumfanya adui akuachilie ni kuondokana na dhambi katika maisha yako. Dhambi yoyote inayokushikilia kwenye maisha yako, haijalishi ina uroda kiasi gani, haijalishi inapendeza kiasi gani, haijalishi inafurahisha kiasi gani, lazima iondoke katika maisha yako. Isipoondoka hiyo dhambi, utateswa tu. Kuna mtu ananielewa asubuhi ya leo? Kuna mtu ananielewa asubuhi ya leo? Na dhambi yoyote ikikung'ang'ania, dhambi yoyote ikikung'ang'ania kwenye maisha yako, unajaribu kutoka unashindwa, unajaribu kutoka unashindwa, ujue hiyo dhambi imefika hatua inaitwa roho chafu ndani yako. Kwa hiyo natakiwa umuone Askofu Michael Peter Imani akemee hiyo roho itoke ndani yako. Nje ya hapo hautakuwa huru katika maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna dhambi zinaendelea kwa sirisiri, kwa sirisiri. Haleluya, kwa sirisiri. Mimi sina neno, endelea na siri yako, lakini usije ukanisumbua kwa vifungo vinavyokutesa kwenye maisha yako. Kama dhambi inaendelea kukaa kwenye maisha yako, hayo mateso lazima yataendelea kwenye maisha yako. Hicho kifungo lazima kitaendelea kwenye maisha yako. Hiyo roho lazima itaendelea kukukamata kwenye maisha yako. Hakuna mjadala wowote. Kama unataka kuwa huru ni kuondokana na hiyo dhambi. Sema kwa hiyo dhambi, leo Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Fungua Biblia yako pamoja na mimi katika kitabu cha Mathayo. Fungua pamoja nami Biblia yako katika kile kitabu cha Mathayo. Mathayo sura ya 9. Mathayo sura ya 9. Mathayo sura ya 9. Na tusome kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 8 katika kitabu cha Mathayo. Mathayo sura ya 9 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 8, tutaishia hapo. Biblia inasema, nitasoma katika jina la Yesu. Akapanda chomboni, akavuka, akafika mjini kwao. Na tazama, wakamletea mtu mwenye kupooza amelala kitandani. Na Yesu alipoiona imani yao, alimwambia yule mwenye kupooza, jipe moyo mkuu mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Na tazama, baadhi ya waandishi wakasema nafsini mwao, huyu anakufuru. Naye Yesu ali akijua mawazo yao akasema, mbona mnawaza maovu mioyoni mwenu? Kwa maana rahisi ni lipi? Ni kusema umesamehewa dhambi zako, au ni kusema ondoka uende? Lakini mpate kujua ya kwamba mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Akamwambia yule mwenye kupooza, ondoka, jitwike kitanda chako uende nyumbani mwako. Akaondoka akaenda zake nyumbani kwake. Makutano walipomuona walishikwa na hofu, wakamtukuza Mungu aliyewapa watu amri ya namna hii. Sema amen. Father, in the name of Jesus, I glorify your name, my living God, for this wonderful day today. Ninakabidhi kusanyiko hili Baba mikononi mwako, na mimi ninaomba Mungu ukaseme nasi, lakini zaidi ya yote ukatunyenyekeze Bwana, ili Mungu tukapate kuachiliwa kutokana na mateso haya. Mfalme, jitukuze Mungu katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Wote tuseme amen. Sema amen. Sema amen. Kila kitu katika maisha yako lazima ujue na ufahamu huwa kinaanzia rohoni. Chochote kile unachokutana nacho katika maisha yako lazima ujue ya kwamba kinaanzia rohoni. Kama roho yako inaumwa, kama roho yako inaumwa, basi ujue moja kwa moja na mwili wako utaumwa. Narudia tena, kama roho yako inaumwa, basi na mwili wako pia utaumwa. Roho yako ikipona, na mwili wako pia utapona. Hiyo ni given, hiyo ni kanuni ya kimungu kabisa. Biblia inatupa mfano mmoja mzuri wa kisa ambacho ni cha muhimu sana katika maisha yetu, na hasa kwa kipindi hiki cha kuachiliwa kwako. Yesu Kristo alikwenda katika kitongoji maalum sana, na wakati Biblia inasema Yesu alipokuwepo mahali pale, watu wanne wakawa wamembeba mgonjwa aliyepooza, wakamleta kwa Yesu ili Yesu apate kumponya. Biblia inasema walipomweka pale chini mbele ya Yesu, Yesu akamkazia macho. Baada ya kumkazia macho Yesu, Biblia inasema Yesu akamtamkia neno moja kubwa na la muhimu sana. Akasema, umesamehewa dhambi zako. Matarajio ya wengi yalikuwa ni kwamba Yesu amemuona mgonjwa yuko pale, aende akaweke mkono juu yake akamwambie kwa jina la Yesu, au akamwambia inuka uwe mzima. Lakini Yesu hakuweka mkono juu yake, wala Yesu hakuamuru inuka uende. Yesu cha kwanza alichokitamka akasema, umesamehewa dhambi zako.
Yesu asifiwe sana. Dhambi inampa adui yako mamlaka ya kukushikilia, ya kukutesa. Dhambi inampa nguvu roho chafu iendelee kukung'ang'ania kwenye maisha yako. Kama unataka kuachiliwa, cha kwanza kikubwa zaidi ni kujitafakari kwenye maisha yako. Uangalie eneo gani katika maisha yako aliko sawasawa, eneo gani katika maisha yako unamtenda Mungu dhambi. Kwa mtu yoyote, nampenda Mungu sana. Mungu anazungumzia unyenyekevu kila wakati katika maisha yetu. Kigezo kimoja cha mtu aliyeokoka ni kuwa mnyenyekevu, na pale linapotokea jambo sio kusukumia mzigo kwa mwingine. Linapotokea tatizo kwenye maisha yako, wa kwanza ni wewe ujitathmini wewe kwanza, jitathmini mwenyewe, achana na kumgeuzia mzigo mwenzako, jitathmini wewe kwanza. Huo ndio unyenyekevu unaozungumziwa. Binadamu wa binafsi sana, likitokea la kutokea wanajihesabia haki na kuweza kurusha tatizo kwa mwingine. Kama ni baba utamsikia mtoto wako huyo. Kama baba utamsikia, si ndio? Mara nyingi nimeongea. Lakini ni ukweli ni kwamba linapotokea tatizo, aidha ni ugonjwa au kufilisika, au limetokea tatizo la matatizo ya mauti kwenye maisha yako, hakuna cha kuhangaikia popote. Cha kwanza, kama umeokoka unampenda Yesu, rudi mwenyewe, jitathmini mwenyewe. Roho Mtakatifu nisaidie, niko sawasawa kweli? Hebu nifunue nione wapi pale ambapo siko sawasawa. Na kama ukigundua mahali hapo uko sawa sawa, hatua ya pili ni kufanya toba ya kweli. Nazungumzia toba ya kweli. Toba ya kweli maana yake ni kutubu, na maana yake ni kugeuka na kuamua kuacha. Hiyo ndio toba ya kweli. Kama unafanya toba alafu unarudia tena, huo ni mzaa, huo ni mzaa mbele za Mungu. Geukia jirani yako mwambie umesikia hiyo? Haleluya. Unaona kuna vitu ambavyo vinatoka ni vigumu sana kuvipata mahali. Haleluya. Hivyo vinatoka tu live hapa. Alafu havichagui kwamba wewe ni askofu au wewe ni mchungaji au wewe ni mzee wa kanisa au wewe unatoa pepo au wewe unaombea watu. Haijalishi, ikitoka inatoka live kutoka mbinguni, na kila mmoja, haleluya, lazima asimame kwenye nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akamwangalia, akajua shida sio kupooza, kupooza sio shida. Hapa shida ni dhambi ambayo inatenda kazi ndani ya huyu mtu. Hiyo dhambi ndio inatoa nguvu kwa hii roho chafu ya kupooza hata ikakutesa. Unataka kuachiliwa? Haya, tubu dhambi yako, achana na hiyo dhambi, alafu uone kama hicho kifungo kitaendelea kukushikilia katika maisha yako. Kuna wengine wamezoea dhambi kiasi ya kwamba wanafika hatua hawaoni kama wanamtenda Mungu dhambi. Wameizoea ile dhambi, wanaona ni kawaida kula chipsi za mtu, wanaona ni kawaida hivyo kwa sababu, lakini ni kwamba nini kinaendelea? Ajenda ni nini? Kusudi ni nini pale? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Siku zote nataka ufahamu mtoto wa BCIC Majimeupe na uelewe katika maisha yako. Achana na mambo ya kutupa lawama kwa watu. Mimi ninachokiamini, kama uko sawasawa, kama uko sawasawa, utatembea na ulinzi wa Mungu utakufunika kuanzia kwenye kichwa chako mpaka kwenye unyayo wa mguu. Hajalishi adui gani anatoka Maka, anatoka wapi, hataweza kukugusa. Hiyo ndio ninaamini. Ukiona adui kakugusa, ujue kuna mahali, kuna mlango uko wazi, uko wazi, uko wazi, uko wazi. Kwa hiyo la msingi ni kukaa chini na kujitathmini vizuri mwenyewe, utengeneze mambo. Mgeukie jirani yako mwambie tengeneza mambo.
Tunapozungumzia huu mwaka wa matengenezo, si kwamba tunazungumza kikawaida kawaida. Nami namshukuru Mungu sana, natangaza mwaka wa matengenezo na Mungu amenipa neema ya kutengeneza na watu. Mpaka sasa nimefika hatua ya watu kama 4 na nimepata na shuhuda na kupona kwao kwa sababu ya matengenezo. Mgeukie jirani yako mwambie tengeneza mambo yako. Tengeneza mambo yako. Inawezekana na mmeo hamko sawa sawa, tengeneza mambo yako. Inawezekana na mkeo hamko sawa sawa, tengeneza mambo yako. Inawezekana na mtoto wako uliyezaa kwenye tumbo lako mwenyewe hamko sawa sawa, tengeneza mambo yako. Na mimi nazungumza na wewe uliokoka, usisubiri huyo ambaye hajaokoka ndio akufuate wewe akuombe msamaha. Wewe uliokoka unayemjua Mungu wako aliye hai ndio unatakiwa uchukue hatua umfuate huyo asiyemjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia yangu inaniambia kwake yeye aliyepewa vingi, vingi kwake vitahitajika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeyote, Biblia inazungumza ya kwamba anayemjua Mungu huyo ndiye anayetakiwa kubeba gharama zaidi kuliko asiyemjua Mungu. Sasa sio kama wewe unamjua Mungu, sio sasa ujihesabie haki ya kujifanya kana kwamba wewe ndio mtakatifu sana, wewe ugusiki, wewe uguswi. Wewe ndio unatakiwa kuwa mdogo kuliko huyo ambaye bado hajaokoka. Ndio Biblia inasema anayejiona kuwa ni mkubwa kwa miongoni mwenu na hawe mdogo kuliko wenu, awatumikie na wengine. Unatakiwa uchukue hatua wewe, umfuate huyo ambaye hamko sawa sawa, mtengeneze mambo yenu, muondoe hiyo dhambi katikati yenu, mfunguke ili upate kuachiliwa katika jina la Yesu. Haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema mstari wa pili, na tazama wakamletea mtu mwenye kupooza amelala kitandani, naye Yesu alipomuona imani yao alimwambia yule mwenye kupooza, jipe moyo mkuu. Jipe moyo mkuu. Alafu anamalizia anasema, mwende mbele, umesamehewa dhambi yako. Unajua watu wengi hawaelewi kanuni. Kanuni, unapomfuata yeyote yule mwenye tatizo na mwenye shida, kipengele cha kwanza ni lazima umtie moyo. Lazima uelewe kwamba huyu mtu ana shida, huyu mtu ana tatizo, huyu mtu nataka kutengeneza naye. Cha kwanza lazima uzungumze neno la uzima, neno la kumtia nguvu, neno la kumjenga. Inaleta shida sana. Mna mgogoro kati yako wewe na mkeo nyumbani, mume na mke, alafu anayeanzisha mazungumzo anaanzisha mazungumzo ya kuumiza na wala sio ya kutia moyo. Usitegemee kama hapo utapatikana mwafaka. Wa kuanzisha mazungumzo lazima aachilie neno la uzima. Kama ni mkeo, mkaribishe vizuri, mwambie darling, karibu, umependeza leo, na naona unanukia hata kabla sijakuonja. Mwambie maneno mazuri, cheka. Mimi nakupa kanuni, nje ya hapo mgogoro hautopatikana. Achilia. Hata kama una rafiki yako ambaye hamko sawa sawa, mnataka mtengeneze mambo yenu, anza kuachilia neno la uzima kwanza. Kwanza mjenge vizuri, apate nguvu ya uzima, ndipo maongezi yataendelea. Sio karibu hapa tuongee, unajua wewe umeniumiza sana wiki nzima. Hapo hamna chochote kitakachoendelea. Hakuna. Yesu akamwangalia akasema, huyu mtu ana shida, amevunjika moyo, amekata tamaa. Sasa cha msingi hapa sio kumwambia wewe una dhambi. Ameanza akamwambia kwamba, akamtia moyo kwanza, jipe moyo mkuu, alafu akamwambia umesamehewa dhambi zako. Sio kwamba wewe una dhambi sana. Hao ndio walokole wa siku hizi hao. Kimwangalia mwenzake unajua wewe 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 wewe. Mambo hayaendi hivyo bwana. Mtie moyo. Biblia inasema baada ya kumwambia umesamehewa dhambi zako. Hakuomba, sio pepo mchafu toka. Akaenda akamkamata mkono akamuinua. Simama, uko mzima. Akasimama. Hakuna maombi yoyote yaliyoendelea pale. Hakuna pepo aliyekemewa atoke, kwa sababu ile nguvu ya yule adui ilishavunjwa, na matokeo yake mtu aliachiliwa kwa upole kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tuondoe dhambi katika maisha yetu ili tuweze kupata uzima. Nje ya kuondoa dhambi tutateseka, tutaumia, tutafarakana katika maisha yetu. Nibishie sawa, lakini mimi nakueleza leo black and white, unatafuta mchawi ni nani? Hakuna mchawi mwingine katika maisha yako. Mchawi wako anaitwa dhambi. Kwisha. Kwa hiyo fanya hatua, uchukue hatua, utengeneze. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana ni dhambi ambayo uliitenda wakati ukiwa kule duniani. Unajua kuna vitu vinafuatilia. Kuna watu wengine walifanya mikataba kwa waganga wa kienyeji, ukalazwa kwenye ngozi kule, ukamwagiwa na maji. Kuna mama mmoja alinishangaza sana, sijui yupo hapa, nisamee mama yangu kama upo, lakini sikutaji jina. Haleluya. Ile yule mama ninaongea naye ofisini, akaniambia, baba mchungaji, mimi nina mateso. Nikamwambia niambie mateso yako. Akanieleza mateso yake. Alafu akaniambia, nikamuuliza swali, umehangaika vipi kutatua matatizo yako? Akaniambia, baba mskofu, nimehangaika sana mpaka kwa waganga nimefika. Nikamuuliza, umeenda kwa waganga? Umeenda? Ndio. Kitu kikagonga ndani yangu, kaka kaka. Nikamwambia, umelala na mganga wa kienyeji wewe? Akaniambia ndio baba askofu. Hey! Unajua kuna mtu mwingine anaweza akachukulia tendo la kulala na mwanamke au na mwanaume asiye mkeo au sio mmeo ni jambo la kawaida kawaida tu. Ni kuweka agano la kishetani katika maisha yako, na usitegemee kama mambo yako yatakuwa sawa sawa. Hicho kitu hakipo. Nikamwambia mateso yako yameanzia kwenye hilo agano. Kwa hiyo lazima tushughulike na hilo agano. Umelala na mganga wa kienyeji, amekuingizia maagano yake, na ndio maana unateseka mpaka leo. Hiyo roho chafu haiwezi kutoka. Lazima tuondoe kwanza hicho kifungo cha dhambi hiyo ya zinaa uliofanya, maana uliingia agano na mganga wa kienyeji. Nikamwambia lakini najua tena na mimi pia na mambo yangu yalivyokuwa magumu. Nikamwambia lakini naona sio mara moja. Akaniambia kweli baba askofu, kama mara tatu hivi. Haleluya. Kuna mambo yamefichika yanaendelea kwenye maisha yako. Mimi nakusaidia. Bwana Mungu wa majeshi asema tengeneza mambo yako ili uweze kuachiliwa, ili uweze kuwa huru. Vinginevyo utaumia, utaendelea kuteseka hivyo hivyo, na unatafuta tatizo likuwepo. Matokeo yake utafika hatua utaanza kumsingizia mjomba wako, utaanza kumsingizia baba yako, utaanza kumsingizia jirani yako ya kwamba wanakuloga. Hakuna mlokole wa Mungu yoyote anayeweza kulogwa bila sababu. Biblia yangu inaniambia kuna laana itakayompiga mtu bila sababu. Ukiona unateswa, wewe umeokoka, unampenda Yesu, ujue kuna shida mahali. Yaani hata ukatae huo ndio ukweli. Haleluya. Nikamwambia Roho Mtakatifu leo eti ndasimama pale wamezoea kuniona Askofu Michael. Hebu Roho Mtakatifu leo simama wewe. Simama wewe leo badala yangu mimi. Haleluya. Hata kama mtu anifananisha fananishe tu, lakini asinielewe elewe. Huyu ni yule yule kweli. Yule anaongea. Haleluya, ni yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema hivi, tengeneza mambo yako. Narudia tena, tengeneza mambo yako. Narudia tena, tengeneza mambo yako. Weka mambo yako sawa sawa. Haiwezekani ukawa ni mtu umeolewa kwenye ndoa yako, alafu unalala chumba kingine na mumeo analala chumba kingine, alafu unasema umeokoka. Hiyo kitu haipo. Hiyo kitu haipo. Haiwezekani umeokoka, uliolewa mara ya kwanza, alafu ukavunja ndoa yako ukaja ukaolewa tena, alafu unaniambia kwamba uko sawa sawa. Hicho kitu hakipo.
Nikamwambia mtumishi wa Mungu leo, nikamwambia mimi imani yangu inaniambia ndoa yoyote iliyofungwa kwa kupitia Biblia takatifu, hiyo ndoa haivunjiki. Hata kama imefungiwa chini ya mti, provided neno la Mungu limekamatwa, lenye kweli, lenye uzima, ikatangaza, alafu mkakubaliana, mkala kiapo kwa ushahidi wa neno la Mungu, hiyo ndoa itadumu maisha yako yote. Na ukifa mbinguni utakuta alama inakwambia uliolewa mara mbili, mara tatu. Hakuna mjadala. Baba Askofu, sasa unasemaje kuhusu bibi? Nazungumza na wewe ndio, tengeneza mambo yako. Geukie jirani yako. Geukie jirani yako. Muangalie machoni pake. Muangalie macho kwa macho. Muangalie machoni. Usiniangalie mimi, mimi sina cha kukusaidia. Nasema muangalie jirani yako. Mgeukie macho yako. Muangalie macho yake. Muangalie. Hata kama umekaa na binti, umekaa na mvulana, umekaa na msichana, mimi hapa nahubiri bwana, achana na mambo ya hisia zako za ajabu. Mgeukie mwenzako, muangalie uso. Muangalie machoni. Nasema hivi, muangalie machoni. Unaogopa nini? Una nini kinaendelea kwenye maisha yako? Muangalie machoni. Alafu mwambie mpendo, acha. Yaani hata kama haikupendezi, hata kama ina ngumu, haleluya, ngumu, acha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wanachojua wao, dhambi kubwa wanaoijua ni uzinzi. Hiyo ndio dhambi wanaoijua wao. Hakuna dhambi nyingine wanaoijua walokole wa leo. Dhambi wanaoijua wao ni uzinzi tu. Lakini nataka kuambia hakuna dhambi mbaya kama dhambi ya uongo. Hakuna dhambi mbaya kama dhambi ya unafiki. Hakuna dhambi mbaya. Walokole wa leo wamejaa unafiki. Wanafiki, wanafiki, wanafiki. Hiyo dhambi itatula hiyo, itatula hiyo, itatula hiyo. Nasi tusitegemee tutafika hatua tutaachiliwa na adui, vinginevyo huo unafiki uondoke. Ukimkutana naye umetoa meno mazuri yote, unamchekea kabisa, mpendwa ubarikiwe. Lakini akipiga kisogo hatua moja tu, tayari mko kwenye kwaya moja, lakini mnasigana vya ajabu. Nikasema siku moja, kama ukitaka ujue kwamba una neno na mtu au una neno na mtu, kanuni moja tu nyepesi, muombe. Kama utaweza kumwombea ujue uko salama naye. Lakini kama unashindwa kumwombea, ujue kuna neno linaendelea hapo, lazima utengeneze, lazima. Na kama unaona mimi nakupamba pamba leo, rudi nyumbani alafu muombee yule kama utaweza. Kila ukitaka kuanza tu umepindisha. Kila yeye anaanza, baba na muinua Askofu Michael. Askofu Michael kahusika nini? Muombee yule mliokorofishana. Siku moja kuna mpendwa mmoja wakawa naenda kwenye kituo cha malezi. Alafu mimi napataga mambo mengi. Kuna mpendwa mmoja akaenda kituo cha malezi bwana. Akampitia mwenzake. Mwenzake hajaenda kwenye kituo cha malezi kama wiki mbili hivi.
Niseme? Niseme. Naomba tusimame. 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 Tusimame, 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 tusimame. Tusimame, tusimame. Mnashangaa shangaa nini jamani? Tusimame, tusimame, tusimame. Ndio nimemaliza hivyo. Bado nini sasa? Tuonane Jumanne. Maskwaya. Simama, simama, simama pale ulipo. Naomba kabla sijakwenda kufanya kile ambacho ninachosikia kufanya. Haleluya. Ninaomba nitoe mwaliko kwanza. Kama upo katikati yetu hapa, bado hujaokoka, bado hujaokoka, kumbuka kwamba hili zoezi la kuachiliwa kwako litakuwa ni gumu kwako. Na naamini kwamba ukuje hapa kwa bahati mbaya. Umekuja hapa, umeletwa na Bwana kwa kusudi. Haleluya. Kwa hiyo naomba wewe ambaye bado hujaokoka, kama upo, naomba nitoe mwaliko kwako. Naomba uinuke hapo ulipo kama uko tayari. Inawezekana ukawa uko katikati yetu hujaokoka, lakini hauko tayari. Hauko tayari kuokoka. Sina shida na wewe, unaweza ukabaki pale ulipo. Haleluya, maana unajua siku yako ya kuondoka ni lini. Lakini mimi naomba nimwalike yule ambaye yuko katikati yetu, ambaye anajijua bado hajaokoka na yuko tayari kumpa Yesu maisha yake ili kuweza kuanza maisha mapya na kupata nguvu ya kuweza kuachiliwa kwake. Kama upo, nikukaribisha hapa mbele. Kama upo, karibu.
Chunguza,
Karibu. Naomba yule ambaye kwa hiari yake mwenyewe, usimlazimishe mtu tafadhali.
chunguze, Bwana Yesu ninakuomba,
Usimlazimishe mtu tafadhali. Naomba yule ambaye kwa hiari yake mwenyewe ndani ya moyo wake anasikia kumpa Yesu maisha yake, kutengeneza mambo yake. Kama upo, karibu hapa mbele.
unichunguze. Bwana Yesu ninakuomba, unichunguze. Chunguza moyo wangu, chunguza maisha yangu, Yesu, haleluya. Baba, chunguza mwenendo wangu, Yesu, Baba, chunguze. Ninakuja mbele zako jinsi nilivyo Baba, nichunguze, chunguze moyo wangu, chunguze taji na kuhitaji
Haleluya. Kuna mwingine bado?
Bwana.
Kama upo tafadhali kimbia haraka haraka. Kama upo kimbia, kimbia, karibu, karibu, karibu. Kama upo. Ndugu yangu uliyechuchumaa hapo, kama unaweza ukasimama. Kama huwezi, endelea kuchuchumaa, haina shida. Kama unaweza, naomba usimame. Amen. Ndugu zangu ambao umetoka hapa mbele, napenda tu niseme neno hili kwenu kwamba mmefanya maamuzi mazuri katika maisha yako.
Ila ninachokijua na ninachokiamini, adui hatokaa pembeni na wewe. Adui atakufuatilia sana, kwa sababu leo unapokea kitu cha thamani kubwa sana katika maisha yako. Yaani kama kuanza kuishi leo ndio unaanza kuishi. Kwa hiyo ninaomba kuwa makini kidogo. Yeyote atakayetaka kuja kukushawishi shawishi uachilie, haleluya, hii neema uliyoipata leo usikubali. Haleluya. Naenda kukuongoza sala maalum sana. Amen. Hii sala utakuwa uifanye wewe mwenyewe, lakini kwa ugeni wako nakusaidia. Kwa hiyo naomba inua mikono yako juu. Yote miwili. Naomba fanya hii sala kwa kumaanisha. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Bwana Yesu. Bwana Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu kwa neema hii ambayo umenipatia siku ya leo. Asante Bwana Yesu, kwa maana kuanzia leo wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninakiri kwamba mimi ni mwenye dhambi. Leo nimeamua kutubu dhambi zangu zote na kumaanisha kuziacha kabisa. Bwana Yesu, Mungu wangu uliye hai, natubu leo dhambi zangu zote nilizozitenda kwa kujua au kwa kutokujua. Ninaomba Mungu unisamehe. Damu ya mwanao Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani kwa ondoleo la dhambi initakase, inisafishe na kuniosha dhambi zangu zote na uovu wangu wote. Damu yako Bwana Yesu ipate kunihesabia haki mbele zako Mungu wangu na Baba yangu, katika jina la Yesu. Ninamkataa shetani na dhambi zake zote na kazi zake zote na roho zote chafu na maagano yake yote. Ninamkataa shetani na hila zake zote katika jina la Yesu. Na ninakupokea kwa upya kabisa Bwana Yesu moyoni mwangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninakiri mimi sasa nimeokoka. Sante Yesu kwa kunisamehe dhambi zangu. Sante Yesu kwa kunihesabia haki kwa damu yako ya thamani. Sante Yesu kwa kuniokoa katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kwa kinywa changu na kwa moyo wangu ninatamka sasa ya kwamba agano hili la dhambi katika maisha yangu leo natangaza rasmi kwamba nimelikataa na ninalivunja rasmi leo kwa jina la Yesu. Ninatangaza leo kwamba ninajitoa rasmi kutoka kwenye agano hili la dhambi na ninaingia agano jipya, agano la damu ya Yesu. Kuanzia sasa ninakiri ya kwamba mimi ni kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama sasa yamekuwa mapya, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Asante Yesu kwa kunisamehe. Asante Yesu kwa kunihesabia haki kwa damu yako ya thamani. Asante Yesu kwa kuniokoa katika jina la Yesu. Amen. Sasa ninaomba kwa ajili yako. Wakati mikono yako iko hapo hapo juu, inua mikono yako afu funga macho yako kwa dakika moja. Yes. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, libarikiwe mfalme jina lako takatifu. Sifa, utukufu, heshima na shukrani ninakurudisha Baba yetu uliye mbinguni. Asante kwa ajili ya mtoto wako huyu Bwana ambaye asubuhi ya leo umempata neema ya wokovu. Asante kwa kumuokoa. Nami namkabidhi sasa mikononi mwako na kwenye zizi lako ninamweka Bwana Yesu apate kufanyika kuwa kondoo wako na wewe kuwa mchungaji wake mwema. Kuanzia leo tembea naye, kuanzia leo jidhihirishe kwake, kuanzia leo msaidie, kuanzia leo jitukuze kwake katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Neno lako linasema mfalme katika kitabu kile cha Ufunuo sura ya 3 na ule mstari wa 20, tazama nasimama mlangoni ninabisha, ukifungua mlango nitaingia na kula na kuika na wewe. Bwana Yesu, watoto wako wamefungua mioyo yao sasa, wanakukaribisha Bwana Yesu, wanakukaribisha Bwana Yesu. Ninakusihi kwa unyenyekevu wote Bwana Yesu, karibu ndani yao, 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 karibu ndani yao. Anakuja Yesu, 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 anakuja Yesu. Huyo anaingia, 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 huyo anaingia. Ndio, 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 ndio. Kila kilichokushikilia kinakuachilia sasa. Kila kilichokushikilia kinakuachia sasa. Kila kilichokushikilia kinakuachia sasa. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Mizimu ya kwenu inakuachilia. Maagano ya katika jina la Yesu yanakuachilia kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Mapepo, majini, mizimu, uchawi, ulozi na ushirikina vyote vinakuachilia. Sante, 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 sante Yesu, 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 sante Yesu. Ninakutangaza kwako leo kwa jina la Yesu Kristo Mwana Mungu aliye hai. Funguka, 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 funguka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Pe Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Hallelujah. Yes Lord. Hallelujah. Naomba tusimame sote. Naomba tusimame. Naomba tusimame. Naomba tusimame. Naomba tusimame. Inua mikono yako miwili yote juu. Naomba nikuombe kwa unyenyekevu kabisa. Hakuna mtu ambaye anapita kwenye mazingira ya dhambi.